Si vibaya kutaja wema wa jamaa zetu waliokuwa wametutendea sisi, wema kututendea sisi, ili iwe ni ibra, ni mazingatio. Hata kama kulikuwa mtu alikuwa anamfikiria ubaya yule mtu, akisikia wamsema uzuri, atala, kumbe yule ni mtu mwema bwana, mimi sikujua, nataka kumsema ubaya bure. Wamtakasa yule mwenzio ambaye alikuwa anataka kuwa na chuki na mwenzio. Kwa hiyo hilo ni darasa kwetu sisi kutaja mema na kuombea dua waliotutendea wema sisi na kuwashukuru kwa yale mema waliotutendea. Hivyo ndivyo Uislamu unavyotaka tuwe. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika uhai wake mwishoni mwishoni, anakaribia kufa, moja hutuba yake akihutubu akisema kuwa hakika mtu aliyekuwa karibu zaidi na mimi akitanguliza mali zake na nafsi zake na kila kitu wangu mimi ni Abubakar Siddiqi. Akimtaja mbele za watu Abubakar Siddiqi kwa ile juhudi aliyokuwa amejitoa na kujiaminisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameniaminisha kwangu mimi kwa mali na kwa nafsi zake ni Abubakar Siddiqi. Laiti ingekuwa kumchagua Khalili kipenzi changu, basi ningemchagua Abubakar.